Leo, lakini sisi tunajivunia improvement ya timu yetu. Tumekuwa na mchezo bora sana. Ni matokeo tu ambayo kwa siku ya leo hayakuwa upande wetu. Tumetawala kila kitu, tumetengeneza na kupata nafasi nyingi, lakini tukashindwa kuzitumia na hatimaye wenzetu wakawapata nafasi moja na wakaitumia. Vijana wetu angekuwa clinical enough, hii mechi tulikuwa tunaimaliza kipindi cha kwanza. Nafasi ya wazi ambayo aliipata Shomari Kapombe, nafasi ambayo aliipata Kibu Dennis ilitosha kabisa kumaliza mchezo wa leo, lakini bahati mbaya, tension kubwa, wakakosa nafasi hizo za wazi na hatimaye wenzetu wakapata nafasi walioipata na wakaandika bao moja. Sisi kwetu Simba Sports Club inauma kupoteza mchezo wa leo, lakini we are very proud kuona ya kwamba timu yetu imecheza kiwango cha hali ya juu sana. Katika mechi zote ambazo tumepoteza dhidi ya mtani, hatujawahi kuwa na kiwango bora hiki ambacho tumekionyesha hii leo. Leo tumeonyesha mchezo wa hali ya juu, tumeonyesha ubora wa hali ya juu, tumetengeneza nafasi nyingi kuliko mechi zote ambazo tumewahi kucheza. Kama kila kitu kingekuwa sawasawa kwa vijana wetu kutumia nafasi, maana yake ni kwamba mechi ya leo tulikuwa tunaondoka na ushindi mnono. Lakini yote kwa yote, hakuna wa kumlaumu zaidi ya kuwapongeza vijana wetu. Wamefanya kile ambacho tulikuwa tunakihitaji. Tumewatuma waende wakaipambanie Simba, wameipambania Simba, wametoka jasho lao lote, lakini bahati haikuwa kwetu. Ukiuangalia mchezo kwa ujumla, tulitawala kila eneo la mchezo wa leo, tulikuwa bora kwenye kila eneo, na jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba wachezaji wapya ambao tumewasajili wamecheza hii leo na kila mmoja tumeona ubora wake, tumeona kiwango chake. Ni jambo la kufurahisha. Hii ni mechi moja tu ambayo ni mechi ambayo unacheza na kumaliza hapo hapo. Mbele yetu tunao safari kubwa na ndefu ambayo ni mechi 30 za ligi kuu ya NBC. Kwa aina ya timu ambayo tumeiona hapa hii leo, tunayo uhakika mkubwa wa kwenda kufanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC msimu ujao ama msimu huu, kwa aina ya timu ambayo tumekuwa nayo, improvement ya kikosi chetu, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na ubora wa benchi letu la ufundi, tunayo matumaini makubwa. Tukianza kuhesabu ya kwamba hii ni mechi ya sita tunapoteza dhidi ya mpinzani moja, inaweza ikatuumiza na kutufarakanisha, lakini tuiangalie tu kwamba hii ni mechi moja ambayo tumecheza vizuri na tumepoteza. Tunaachana nayo, tuangalie mechi inayokuja. Bahati mbaya zaidi, siku 4 zijazo tuna kibarua cha ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo tuwekeze nguvu tukahakikishe tunafuzu kwenda hatua inayofuata, na baada hapo tuje tuwekeze nguvu kwenye ligi kuu ya NBC.